Base Africana tupo kwa Sheikh Sultani Mitimingi. Bwana, hongera sana Sheikh.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni.
Asante sana.
Ndio.
Tumefika katika uzinduzi wa nyumba yako. Hakika hii ni nyumba kweli kweli. Na kwa haraka haraka nimesikia kwa hesabu za haraka haraka ilikuwa ni bilioni 2. Na wataka kufahamu watu ni bilioni 2 zimehusika vipi? Maybe katika kiwanja pia Sheikh.
Ni vyote naposema nani bilioni 2 na milioni 400 pamoja na kila kitu, kwa sababu hii nyumba peke yake tu, yani ukiona hizi taa tu nafikiri mwenyewe kama tutakuwa hadi jioni utashuhudia taa zikiwaka hapo, utafikiri uko katika mji fulani hivi. Taa peke yake ni milioni 32. Taa peke yake. Kwa hiyo ninapokuambia hii nyumba nimejenga bilioni 2 na milioni 400 na vingine vingine visivyohesabika. Yaani unaweza unasahau sahau kuandika. Vile vile nilivyoandika ni bilioni 2 na milioni 400 na risiti ninazo, kwa sababu unapoenda kutoa hela benki risiti lazima ukupe risiti. Unapokuja kutupia mzigo hapa upo. Na nilijenga kwa mwezi mmoja, sio kwa miaka mingi, mwezi mmoja tu.
Pengine ulijipanga kwa muda gani kutengeneza nyumba kama hii?
Mimi siwezi kusema kwa sababu kazi yangu mimi ni uganga. Na kwa sababu ya kazi yangu nasema mimi kwanza kabisa najilogaga mwenyewe kabla ya kumloga mtu. Najiloga mwenyewe ili nipate pesa mwenyewe. Na huo ndo uganga wenyewe. Lakini ukiniambia wewe mganga alafu na waletu waloge wengine ili wapate wao, wewe ubaki kuwa maskini, huo sio uganga, huo unakuwa ni uongo. Mimi naanza najiloga mwenyewe napata mpunga. Na hata hapa kwa nyuma nilikuwa huko tunapenda kufanya ukumbi jioni, na penyewe ukiniuliza swali hili utapata majibu ya huo ukumbi. Kesho kutwa ukija baada ya mwezi ujao unakuta gorofa lingine na nimeshaanzisha nondo. Na lenyewe nalijenga. Na yenyewe utaitwa tena siku moja hivi utakuja tuzindue.
Sheikh, pesa uliotumia ni nyingi sana kiasi cha kwamba baadhi ya watu wanajiuliza kwa nini uko comfortable sana kusema pesa yote hiyo, wakati watu wengi wakitumia pesa nyingi, pengine wengine wanahisi mambo ya kiserikali, mambo fulani fulani, wanaficha pesa walizotumia. Kwa nini wewe uko comfortable sana kuitaja?
Ndio maana nikakwambia mimi pesa zangu na sifanyi kazi serikalini kusema nimehujumu serikali. Mimi pesa zangu sio mfanyabiashara nimeingiza vitu kwa magendo. Mimi ni mtabibu wa dua na tiba asili. Nasafiri, nakutana na watu na watibia, baada ya mafanikio wao wanatoa mpunga hapo, na mimi mwenyewe najiloga mwenyewe, napata pesa mwenyewe, na majini wangu wananipa hela. Napokuambia nimemaliza ndani ya mwezi mmoja na nimezindua, na wenyewe umeona show yangu, na hata leo utaona kule watu paka watatambalia miguu kwa jinsi nilivyokuwa nimejipanga. Hapa ninapokuambia milioni 70. Hii tu nani ya chakula sherehe milioni 70. Kwa hiyo ukija kuniambia nikiiweka na yenyewe humo inakuwa bilioni 2 na milioni mia ngapi na 70, na yenyewe inawekwa umomo. Ukiangalia hata mwenyewe hapo geti ninapokuambia geti leo milioni 12 geti peke yake. Yaani geti tu peke yake. Bado hujaweka ile yake chini na nini na kila kitu. Kwa hiyo milioni 12. Kwa hiyo kila kitu unachokiona humu kinajieleza mwenyewe. Hamna taa loko. Taa loko.
Kwenye kazi yako ya utabibu ambayo unaifanya, kwenye listi ya vile vitu ambavyo unavifanya kuwatibia watu, zipo pesa za majini pia. Tunataka kufahamu chanzo pia cha kipato chako ni hizo pesa pia za majini.
Ndio mimi hata ukinikuta na mabiashara na maduka na maduka ya pharmacy yangia yako Kahama, watu wanayajua. Nina duka ya vyombo haya yapo, watu wanafahamu. Hayo yote lakini yametokana na msingi wake, yani biashara yangu kubwa ni uganga. Kwa hivyo vingine vyote vinatokana na uganga. Wewe hapa nikitoka hapa nikikupa chochote, pesa ya uganga hiyo umekula. Ndio kweli.
Utajiri wa majini huwa watu wanaogopa sana kwamba labda ni utajiri ambao unakuwa labda na vitu vingi sana, makafara na nini. Unawaambiaje wale ambao wanakuwa na hofu na hizo pesa za majini?
Kafara ya aina gani? Maana ukisema kafara hata siku ya Eid kuna Eid za kuchinja, hiyo ni kafara.
Mtu anakuambia pesa za majini bwana, utamuua mama yako, utaua ndugu zako.
Aliyokuambia nani mtu anaua? Kwa sababu ukiniambia kwamba majini yanaua, hiyo sio kweli. Na ukiniambia mimi majini mabaya, mimi kwa ninavyoelewa na kuyafahamu, sio kweli. Majini sio mabaya. Kwa sababu kama yangekuwa mabaya, Mwenyezi Mungu asingeyaumba. Na yenyewe alianza kuyaumba yenyewe, sisi ndio tukaja. Tukaumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposema majini mabaya au kiumbe fulani alichokiumba Mwenyezi Mungu ni kibaya, kwa hiyo wewe unamfundisha kazi Mungu. Yaani unamkosoa alichokifanya sio sawa sawa. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa umekosea. Kwa hiyo hakuna majini mabaya. Majini ni viumbe kama sisi. Kama unavyoona huko sisimizi, sungusungu, yani viko hivyo. Kwa hiyo na wewe mwenyewe kuna binadamu ambao wana matatizo, yani mashetani tunaita. Binadamu tu anaweza kainua hata panga akamkata hata mamake, huyo ni binadamu naye pia. Na majini wako hivyo, sio majini wote wamenyooka, na wenyewe wako mataila. Kama binadamu kuna mataila na machizi hivyo hivyo. Kwa hiyo kila kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu, kuna humo ndani ya ule kiumbe wake kuna uzuri na ubaya.
Kwa hiyo ni hakuna jini anaenda kuua mtu.
Kwa tafsiri ya pesa za majini, tunaweza tukaambatanisha vitu vingi sana, mambo ya chuma ulete, kwa sababu jini anakuletea pesa anakupa. Mimi ningependa nijue how jini anakupaje wewe pesa, kwa sababu naamini kuna vijana pia wanapambana mtaani, watamani hizo pesa za haraka haraka za majini na nini. Wanakupaje wewe pesa, unawatumikia vipi wewe?
Kwanza pesa ndio maana tunazitafuta sana afu hatuzipati. Pesa ni sehemu ya tunasema ni sehemu ya ushetani tu mmoja hivi. Ndio asili ya pesa. Na ukifuatilia kusoma hata majini, hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu wanakuambia kwamba majini ni wamiliki wa mali. Mali inakujaga hapa, na ukiambiwa kama unamiliki mali ya chini labda dhahabu na nini na nini, ndio nakwambia hata dhahabu imekimbia hapa, waliauzi majini fulani yupo hapa, waliuza wakalifanya moja mbili tatu. Kwa hiyo ukikuta kitu kama hicho, maana yake kumbe mali ni umiliki wake, ni kwa hayo majini unaosema iko upande wa majini. Ndio maana wewe unaweza ukaitafuta ukaikosa, wanaoipata ni wachache, na anavyoipata hawezi kukwambia siri zake kwamba mimi nilipataje hela, huyu ana hela kwa sababu zipi, hawezi kukwambia. Utazunguluka sana, mtahoji sana, kila siku mtakuwa mnahoji watu, lakini kiule ukweli ndio maana kuna msemo mmoja na usikia kutoka zamani mimi utotoni, mtajiri hawezi kupita kuni.
Tundu la sindano.
Kwa hiyo kama kwa sababu mmaliza, kumbe mnaujua wote. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kila mmoja kuna utajiri wake, kuna nyuma ya pazia. Na wewe nyuma ya pazia kukupa wewe ukweli hawezi kukupa hata siku moja. Kwa hiyo utakuwa unapigika mmoja mmoja tu anaonekana anatoboa. Na
Okay.
Anahitaji utajiri kama wako, kuna pete ambayo huwa unaiuza. Tunataka kufahamu gharama ile pete ni shilingi ngapi, na pengine sasa huyo mtu unamuunganisha moja kwa moja na majini, anakuwa na uhusiano nao au inakuwaje?
kuna utaratibu. Unajua unaposema kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu kwamba wewe unaweza kukimiliki, na kati wewe umeumbwa na yeye na ile imeumbwa na yeye, na mwenzio yule kapewa uwezo, anaweza kujibadilisha akaja kama wewe, anaweza akajibadilisha akawa kama mbwa, anaweza akajibadilisha, kapewa Mwenyezi Mungu ndo kampa huo uwezo na ndio aliomuumba. Sasa wewe kujibadilisha uwezo, wewe nikikutana na wewe hapa ni wewe, nikienda Dodoma nikikutana na wewe ni wewe, hawezi kuwa kama mbwa. Kwa hiyo wewe umepunguka, umenyimwa vitu fulani, mwenzio alipewa vitu fulani. Kwa hiyo yule kusema kwamba wewe anaweza kukutanisha na wewe, kuna utaratibu yani, unajua ndio maana nakwambia hivi vitu vina utaratibu. Unaweza ukakuta waganga wengi lakini wenyewe wale wanaojua vitu ni wachache. Na hapo wanaojua vitu sana wewe unaweza ukawadharau. Ukasema huyo huyo kama wale wengine tu. Mimi nakwambia basi mimi kwa sababu mimi waga sitakaji kwamba mtu anasema huyu hamna kitu. Sasa hamna kitu, mimi ndo nawapa vitu kama hivi. Mimi mwenyewe nafu ndo nakwambia kumbe vitu vipo. Yaani mimi na vitu vipo. Mimi sikutaki. Kwanza kikawaida yangu ili unichukue. Mimi sitaki ubembeleza mteja. Mimi naweza ukanipigia simu mteja. Yaani unanipigia simu, nakwambia nakunya. Subiri nimalize kunya. Nasema kabisa nitakupigia. Imeisha hiyo. Na hapo nakuwa sinyi. Yaani nimeamua kukujibu hivyo. Kwa maana yangu sasa mimi hiyo dawa nilionayo, si unataka wewe nikupe? Kwa nini sijipe mimi? Najipa mwenyewe, napiga mpunga mwenyewe.
Mganga unajigamba.
Eh.